Kuna ambayo sio kuhadithia. Iko moja sasa, hiyo ndo kali. Si mtu ana connect, amekupa connection,
Ndio.
umepata hiyo connection. Nikisema neno connection kidogo watu wanashtuka.
Ah, sio ile.
Sio ile.
Hii ni asubuhi.
Hii ni asubuhi. Mtu amekutafutia nafasi ya kazi au nafasi ya shughuli fulani, kaja kwa upendo,
Upendo hali ya juu.
amekupokea kwa upendo, ila sasa anakuja si umeshapata hiyo kazi, anakuja kuitumia kama fimbo kwamba sasa utanipa.
Ndio. Eh? Utanipa?
Kwa sababu utanipa kuna mawili, kuna rushwa ya mshahara wako wa kwanza.
Ndio.
Niliposema utanipa, umeona akili yako imeenda mbali.
Ah, ah. Ni wewe umenipeleka mbali, sio hata akili yangu.
Kuna watu wanachukua mishahara ya watu ya kwanza.
Mbaya kabisa. Au unalazimisha ukamchukulia mtu uwele.
Uwele. Alafu kuna kimwili.
Nakumbusha mbali Castro, mimi mshahara wangu wa kwanza 50,000.
Ukampa mtu.
50,000 rafiki yangu.
Ukampa mtu.
Nika si bora ningempa mkononi. Zimezungushwa uwele pale alafu naletewa bili mimi. Naletewa bili mimi.
Bili ya jamaa.
Alafu nashangaa sasa mimi unajua mimi si mtumizi.
Naelewa.
Sasa unashangaa wewe unaletewa bili. Atamaliza huyo. Mimi sina hela sasa hivi. Wewe si umetoka kuchukua hela sasa hivi.
Ndio mshahara wa kwanza.
Ndio mshahara wa kwanza huu.
Atamaliza huyo.
Afu mshahara wa kwanza mimi ana 50.
Watu wamegonga uwele ngapi ngapi?
Watu, yani watu wamepiga uwele, mimi nashangaa tu bili imekuja 50. Watu wamechukua mpaka zile kubwa za kulala. Nikaja sasa unachomokaje hapa? Na kipindi hicho mimi njuka. Yaani janki kinoma.
Fresh from chuo.
Bwana we. Maisha yashanizungusha huko. Nishapambana huku na kule. Nikasema tu hamna namna, hamna shida.
Family life.
Family life.
Ukalipa vya 50.
Ukalipa vya
Ukalipia uwele na wewe dini yako haikuruhusu.
Niruhusu na mimi sijawahi kabisa na sitowahi kabisa kwa harakati zangu hizi ninazoona zinazoendelea. Lakini kiukweli
sasa imagine kuna binti hawezi kutoa huo mshahara wake wa kwanza kwa sababu yeye ni tegemezi kwao. Anachoona option yake ya mwisho ni mwili wake. Hilo ndio kundi kubwa kuliko. Sio la ba. Wako mabinti wanatusikiliza sasa hizi wanaenda maofisini, wametesekea sana hizo kazi.
Of course.
Wametoa sana miili yao kwa sababu ya hizo nafasi.